اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومه الغافلين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za mfungo wa mwezi wa Ramadhani au darsa za Ramadhani, tulizungumza hakuna jihadi kubwa ambayo anaweza kuifanya mtu ikawa ni jihadi kubwa katika Uislamu kama mtu kupambana na nafsi yake, kupambana na nafsi yake na matendo ambayo yanayozalishwa na nafsi yake. Lakini katika jambo ambalo ni la muhimu mno kulijua ni kujua haya matendo machafu anayofanya mwanadamu au hii nafsi aliyokuwa mwanadamu ambayo inampelekea kufanya matendo machafu. Je, adui hasa mkubwa wa mwanadamu ni nani? Na hii ndio nukta ambayo ya msingi sana kuizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba adui mkubwa wa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kupambana na nafsi yake, ili mwanadamu aweze kuishinda nafsi yake, hasa kwa funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni silaha kubwa ya mwanadamu kuishinda nafsi yake. Sasa adui mkubwa ni yupi ambayo inatakiwa sisi tumjue na tumuelewe, ili tutakapomjua huyo adui tuweze kupambana naye vizuri na tuweze kudhibiti nafsi zetu na kuzishinda nafsi zetu, ili tuhesabike katika walioshinda vita kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, inna shaitana lakum aduwwu. Mwenyezi Mungu anatufunza kwamba adui wa mwanadamu, adui anayemzunguka mwanadamu ni shetani, kwamba shetani ni adui kwa mwanadamu. Sasa fattakhidhuhu aduwan, basi mumfanye shetani kuwa ni adui, msiende mkambadilisha kumfanya ni rafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka kwamba, anatufahamisha kwamba shetani ni adui, na kwa kuwa shetani ni adui, basi tusiende kumfanya shetani yule kuwa ni rafiki. Fattakhidhuhu aduwan. Kwa nini msimfanye kuwa ni rafiki? Kwa sababu anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu shetani anatengeneza kundi lake apate kundi la watu wa kuingia nao motoni. Na hapa pana mambo mawili. Shetani kwa mwanadamu hamwingii hivi hivi bure bure. Shetani ana njia na mlango wa kumwingia mwanadamu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mlango wa kumuongoa mwanadamu. Na sote mara nyingi tunasema alhamdulillahi alladhi Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwa hiyo huda, kuongoka siku zote ni njia ya Mwenyezi Mungu, lakini kupotea ni njia ya shetani. Sasa mlango upi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautumia ili mtu aweze kuongoka, na huo mlango uko kwa mwanadamu, na ni mlango upi ambao shetani anautumia kumpotosha mwanadamu? Kwa hiyo hapa ni muhimu kujua kwamba mwanadamu ana vipengele viwili vikubwa sana alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana mambo mawili anayoyamiliki. Jambo la kwanza analolimiliki huyu mwanadamu ambalo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu azingatie upande huo na akamatane na upande huo ili aweze kumshinda shetani, lazima akamatane na upande huo, ni akili. Kwa hiyo upande wa kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ameuweka kwa mwanadamu na ana uhakika kwamba mwanadamu akishikamana na upande huo basi mwanadamu ni mwenye kufaulu, ni pale mwanadamu atakaposhikamana na akili yake, akaamua hakuna atakachokiamua isipokuwa ni kwa akili yake, sio kwa nafsi yake, sio kwa matamanio yake, anaamua kwa akili yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande huu anasema ndani ya Qur'an, ataamuruna nnasa bilbirri, hivi nyinyi mwawaamrisha mambo mema watu, watansauna anfusakum, na nyinyi mwayasahau kwamba ni nyinyi ni aula zaidi kuyafanya hayo mambo mema. Kisha Mwenyezi Mungu akasema afala taaqilun, hivi hamtumii akili zenu? Kwa hiyo hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza sana mwanadamu awe na matumizi ya akili, hata katika yale anayoyalingania, kwamba haiwezekani wewe ukamwamrisha mtu mambo mema alafu wakati huo huo wewe yale mambo mema unamwamrisha mwenzio na unamhamasisha mwenzio, wakati huo huo wewe huyafanyi. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza sema, afala taaqilun, hivi hamtumii akili zenu? Kwamba wewe waliona hili ni jema na ili na wajua uzito wa thawabu zake, kwa nini wewe haulifanyi kwanza kabla ya yeye kumwamrisha? Kwa hiyo utaona mwanadamu anatakiwa, Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu akontroliwe na akili yake, awe chini ya akili yake. Na mwanadamu anapokuwa chini ya akili yake, hata daraja lake linakuwa kubwa zaidi kuliko hata la malaika. Daraja lake ni kubwa zaidi kuliko la malaika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana akili na ana matamanio. Sasa akiyashinda matamanio, level yake ni kubwa zaidi kuliko hata malaika aliyopewa akili peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa akili aliyompa mwanadamu ndio silaha peke yake itakayomsaidia mwanadamu awe ni mkamilifu. Kwa hiyo akishikamana na akili yake atakuwa mkamilifu. Akishikamana na akili yake ataishinda nafsi yake. Akishikamana na akili yake atashinda matamanio yake. Lakini huu ndio upande anaotegemea Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo huo mwanadamu ana upande ambao anautegemea shetani, ambaye shetani huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa, na Mwenyezi Mungu ameshasema tumfanye ni adui. Sasa shetani naye ana upande wake, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametegemea upande utakaomsaidia mwanadamu ni akili yake, lakini na shetani naye ana upande ambao anautegemea kumpotosha mwanadamu. Sasa shetani ana upande gani? Shetani anategemea nafsi ya mwanadamu. Na ndio maana Bwana Mtume akatangaza vita kubwa vita kubwa katika Uislamu ni vita kati ya mwanadamu na nafsi yake, yaani ule upande anaotegemea shetani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema kuizungumza nafsi, anasema inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi siku zote ni yenye kuamrisha mambo machafu. Kwa hiyo shetani ana upande anaotegemea kwa mwanadamu ili kumpotosha, anategemea nafsi ya mwanadamu.
Na Mwenyezi Mungu upande anaotegemea kwamba mwanadamu aweze kuongoka ni akili yake. Kwa hiyo hapa pana mambo mawili. Kwa hiyo mwanadamu akizidiwa, mwanadamu ikawa ataitumia nafsi yake zaidi, ile nafsi yake ikashinda akili yake, mwanadamu ameingia katika kwa shetani, ameingia katika kile kikundi cha shetani ambacho Mwenyezi Mungu anasema shetani anatafuta kundi lake la kwenda motoni. Sasa ni wakati gani anafaulu shetani? Ni pale mwanadamu anapotawaliwa na nafsi yake. Akitawaliwa na nafsi yake kuliko kutawalia na akili yake, basi mwanadamu huyu katika kundi la shetani. Lakini mwanadamu akitawaliwa na akili yake, akili ikamtawala kuliko nafsi yake, mwanadamu huyu kaingia katika mfumo wa Mwenyezi Mungu, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, na akiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu atakuwa ameongoka. Na ndio hapa pa muhimu sana utaona falsafa ya funga. Utaona funga ilivyokuwa na nguvu kubwa sana katika kupambana na shetani. Ndugu zangu, matamanio hupata nguvu kwa kula na kunywa. Na ndio maana hata kijana barubaru ambaye hajaoa anaambiwa ili kuepuka matamanio, kutawaliwa, kuendeshwa na matamanio, kutawaliwa na matamanio, kijana huyu barubaru ambaye hajaoa, yeye anatakiwa kufanyaje? Kufunga. Anatakiwa kufunga. Kufunga ni kwa nini? Ni kwa kuwa aweze kuyashusha matamanio yake, kwa sababu kwa kula na kunywa kunapandisha matamanio. Yaani mtu akiwa anakula vizuri, anakunywa vizuri, ndio kadri matamanio yake yanazidi kuwa makubwa. Lakini ikawa atajinyima kula na kunywa, ndivyo anavyozidi kuyashusha matamanio yake. Kwa hiyo matamanio yanakuwa zaidi kwa kula na kunywa. Sasa yale matamanio yanapokuwa kwa kula na kunywa, na shetani ndo anapopatia nafasi yake, kwa sababu yale matamanio yanakuwa yanaendeshwa na nafsi sasa, na shetani anaona sasa hii ndo nafasi ya kumwingia mwanadamu pale mwanadamu anapokuwa tayari ametawaliwa na nini, na ana matamanio yake. Kwa hiyo tazama, Mwenyezi Mungu amekuandalia mazingira. Mwezi wa Ramadhani unafunga. Kwa hiyo kufunga ni silaha peke yake ya kupunguza matamanio. Yaani shetani anakuwa mbali na wewe, kwa sababu wewe huli ovyo wala haunywi ovyo. Unakuwa mchana wa mwezi wa Ramadhani ambao ni mchana mara nyingi watu hutumia kufanya mambo mabaya, kusengenya, mara nyingi watu watumia kukutana ndani ya mchana. Watu kufanya mambo ya urongo, mara nyingi watu vikao vyao hufanya mchana. Kwa hiyo vitu hivi vyote hivi haviwezi kutendeka ikiwa huyu mtu amefunga. Ndio maana katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ikiwa shetani anamwingia mwanadamu kwa kutawaliwa na matamanio yake, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Akasema hakika shetani kwa mwanadamu ni sawasawa na damu inayotembea kwa mwanadamu katika ile mishipa ya damu. Kwa kuwa anakula na shiba, basi shetani yuko naye anamwandama kama ambavyo damu inavyotembea katika mishipa yake. Kwa hiyo muda wote huyu mwanadamu anakuwa na shetani. Kwa hiyo pale ambapo amefunga, basi ni katika njia ambayo ya kumwepuka shetani. Na ndio maana sio funga peke yake. Tizama, Mwenyezi Mungu ataka mwekea mwanadamu baadhi ya mambo akayafanya, yale mambo Mwenyezi Mungu akayapa levo kubwa. Yote tu ni katika hali ya kumshinda shetani. Yote ni katika hali ya mwanadamu kushinda nafsi yake. Atakaposhinda nafsi yake amemshinda shetani. Tizama katika mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man taqarraba fihi, ambaye atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, bi khislatin min alkhair, kwa kufanya jambo tu la sunna, sio kufanya jambo la wajibu. Mtu kajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya jambo la sunna, anafanya jambo la sunna. Ilo jambo la sunna atakalolifanya katika mwezi wa Ramadhani, anasema kana kama na adda faridhatan fima siwa, Yani mtu huyu ni sawasawa na thawabu zake na malipo yake, au kitendo cha sunna hufananishwa na kitendo cha wajibu katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Yote hii ni uzito wa kuonyesha ambao mapambano makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyaweka ya mwanadamu kuishinda nafsi yake wabitali na kumshinda shetani. Kwa hiyo jambo la sunna tu analolifanya mwanadamu katika mwezi wa Ramadhani hufanywa sawasawa na jambo la faradhi, sawasawa na jambo la wajibu. Lakini haitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, waman adda fihi faridatan, na yule ambaye atakayefanya jambo la wajibu. Mathalan, yeye amefunga, ili swala lake la wajibu la kawaida ndio mwezi wake. Sasa akafanya jambo la wajibu, mfano swala, akawa anaswali, kafunga lakini anaswali, kafunga lakini anatoa zaka. Sasa huyo ambaye anayefanya jambo la wajibu akiwa amefunga, akiwa katika mwezi wa Ramadhani, kisha akafanya na jambo la wajibu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, waman adda fihi faridatan kana kaman adda 70 faridatan fima siwa. Yani thamani ya ile wajibu aliyofanya, thamani ya ile faridha aliyoileta akaifanya, thamani yake ni sawasawa na atakayefanya wajibu 70 katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Yote haya ni mapambano dhidi ya nani? Dhidi ya shetani. Ni mapambano dhidi ya nini? Dhidi ya nafsi. Yaani mwanadamu anapofanya swala yake ile ya wajibu ya dhuhuri, swala yake ile ya wajibu ya swala ya alfajiri, anapoiswali sawasawa na yule aliyefanya faradhi 70 katika mwezi usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yote hii ni kuonyesha ni mapambano makubwa ambayo mwanadamu ameandaliwa njia ya kuishinda nafsi yake. Wabitali akishinda nafsi yake amemshinda shetani. Na ndio maana anayefunga siku zote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema huwa ni mtu mwenye furaha. Mtu anayefunga siku zote ni mtu ambaye anatawaliwa na furaha. Sasa Bwana Mtume hatutaki sisi wakati tumefunga tumenuna, tuwe ni watu ambao wamenuna. Yaani wewe kufunga unanuna, wewe kufunga ni mtu mwenye hasira, wewe kufunga ni mtu ambaye huna furaha. Lakini ungekuwa katika miezi mingine ya kawaida, ile miezi ambayo wewe hukufunga, una furaha muda wote, muda wote unatabasamu, muda wote unacheka. Sasa furaha ile ile ambayo unakuwa nayo katika miezi ya kawaida, basi katika mwezi wa Ramadhan unatakiwa wewe kutawaliwa na furaha mbili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lilsaimi farhatani, mtu aliyefunga anatakiwa kutawaliwa na furaha mbili. Anatakiwa na furaha mbili mtu aliyefunga. Furaha ya kwanza akasema farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza anatakiwa awe na furaha wakati wa kufuturu. Pale imefika muda wa kufuturu, anatakiwa atawaliwe na furaha, awe na furaha. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo, ametekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo. Jambo la pili, kaishi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo. Kwa hiyo pale anapofuturu anafurahi kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafurahi kwa kuishi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kumaliza siku ile ya mwezi mtukufu, kwa siku hiyo moja ambayo inapatikana katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini furaha ya pili anasema wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake, awe na furaha kwamba atakapokutana na Mola wake atakuwa ni mtu ambaye alishafunga. Na papa na malipo ambayo mwanadamu anayapata siku ya Kiyama hayapati kwa njia yoyote zaidi ya kufunga. Pana malipo ambayo mwanadamu hayapati kwa njia yote, si kwa kuswali, Sio kwa kuhiji malipo yale, sio kwa kutoa zaka malipo yale, hayapati isipokuwa ni kwa kufunga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyanu. Bwana Mtume anasema peponi pana mlango, mlango huo mmoja tu, huo mlango unaitwa Rayyan. Peponi pana mlango mmoja ambao mlango huo unaitwa Rayyan. Anasema mlango huo yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama, mlango huo hauingii isipokuwa wale watu waliofunga. Aliotoa zaka sio mlango wake, aliyefanya ibada ya hija sio mlango wake, aliyefanya jambo lolote sio mlango wake. Huu ni mlango wa wale waliofunga. Bwana Mtume anasema yadkhulu minhu saimuna, wanaingia waliofunga yauma alqiyama, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ghairuhum, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hata ingia yoyote isipokuwa ni wale waliofunga peke yake. Kwenye mlango huo haingii yoyote isipokuwa ni mlango kwa ajili, ni special kwa ajili ya wale waliofunga peke yake. Yuqal, yasemekana, itasemekana, aina saimuna, wako wapi wale waliofunga? Yani Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anauliza, wako wapi wale waliofunga? Wale waliofunga ni wako wapi? Kwa sababu wale wana mlango wao. Sasa ule mlango hawaingii isipokuwa waliofunga, na mlango ni Rayyan, ni mlango unaitwa Rayyan, haingii isipokuwa waliofunga. Sasa Bwana Mtume aanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakawatafute wale waliofunga. Kwa hiyo anasema wako wapi wale ambao waliofunga? Kisha wanapoulizwa wako wapi wale ambao waliofunga, inasemekana fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, wanasimama wale waliofunga na wala haingii yoyote isipokuwa wao, wanaingia katika mlango ule. Kisha mlango ule, fa idha dakhalu, watakapoingia mlango ule, ughliqa, mlango ule unafungwa. Kwa hiyo inakuwa ni basi. Kwa hiyo ule mlango umepata watu wake. Kwa hiyo wale watu waliopatikana, wale waliofunga ndio mlango wao. Wakishaingia katika mlango wao ule, ughliqa, mlango ule unafungwa. Kwa hiyo haingii tena mwenye zaka, haingii tena alotoa zaka, haingii tena alofanya ibada ya hija. Aliyeingia ni yule tu aliyefunga. Kisha mlango ule unafungwa. Anasema Bwana Mtume, falam yadkhulu minhu ahad, na wala hatoingia mtu mwingine. Kwa hiyo kuna vitu, kuna thawabu ambazo huzipati wewe kwa kufanya jambo jingine lolote isipokuwa mpaka ufanye jambo la kufunga, mpaka ufunge. Ukifanya faridha wa kufunga unapata. Miongoni mwa mambo ndio hili tulilolitaja kwamba peponi pana mlango haingii isipokuwa aliyefunga, na watakapoingia wale waliofungwa mlango ule unafungwa. Kwa hiyo haingii yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yanatupasa kujifunza katika mwezi wa Ramadhani.